Siri utumbo wangu mwembamba, ukitoboa koko ukoko unakomaa kama nini? Unakuwa kama spoku. Kwenye utumbo unapenya piu. Sasa sitaki masuala ya ukoko.
Tini!
Ah, what's up nigga? Listen, kama after time nini afu mimi nitakupatia hela yako sijara ni sawa. Katika 200,000 nitakupa 150,000 alafu utachikiana baadaye.
Lakini baba unanidai, unanidai.
Keep go, keep go man. No, mimi ndo unanidai.
Nimemaliza.
Ah, yeah.
Nilikuwa nilikuwa na
I am big. I am big man.
tumemalizana. Baba, nimekuelewa.
That's okay.
Nimekuelewa baba, wewe mbaya. Sema shika basi lako. Karatasi baba, karatasi. Karatasi. Kweli baba.
Come on, baby. Woo. Sweetheart. Take my hands. Baby.
Sitaki.
Nini?
Tini mwanangu tini mwanangu tini nasubiri biashara Tini wewe.
Sawa ndio basi, ushajua tayari kama mimi muongo. Muogo sijui kiazi, sawa nishakubaliana na hiyo hali halisi. Haya, niambie wewe hapa umefikaje fikaje? Eh? Au umefuata nini wewe hapa?
Tini mimi mjamzito Tini.
Eh? Nini?
Mimi na mimba. Tini, si kwa nini watu niliwakatalia? Tini nitapelwa mapenzi Tini. Tini umeniongopea mimi Tini kweli.
Lakini baraka wakati mwingine. Mimba nayo inakuja kwa neema ya Mungu. Hata wale wanaimba wanasema usitoe mimba yangu. Please. Sikia, tukubaliane tu na hali halisi.
Tini najuta mimi. Tini najuta kushika ujauzito wako. Tini mimi najuta kukutana na wewe Tini. Tini umeniongopea mimi. Umeniambia maisha yenu mazuri, kumbe si kitupu.
Kweli mimi mchimba chumvi sina maisha wala nini. Ila kiukweli nakupenda kwa sababu nyinyi wanawake hivi hivi nyinyi mkiambiwa kweli hamuelewi mpaka muongopewe. Ndio maana nimekuongopea ongopea mnikubalia. Kiukweli mimi ndio maisha yangu ni magumu sana na hapa ndipo napoishi. Ushaelewa vizuri? Sasa hiyo mimba tutaishi nayo vipi hapa? Labda hebu tukubaliane tutaishi vipi hapa? Kwa sababu
Najuta mimi, kumbe maskini una lolote. Hata kwani usingeniambia tangia mapema, lakini jamani Tini, Tini unapendwa mapenzi.
mimi sio tapeli, mbona nimekuwa mkweli bwana na mpaka umepata hiyo mimba? Si mimba yangu sasa nimekuongopea nini? Na mimi sijakataa kama hiyo mimba sio yangu, kweli mimba yangu, mimi na uhakika kweli mimba yangu. Ila sasa ndani mimi nitakuweka wapi wewe? Hebu niambie. Kwa sababu mimi nina chumba kimoja tu, kuna mzee mmoja hivi nimempangisha mfupi mfupi hivi, ana kitumbo hivi kapa kacha. Nimempangisha katika kwa chumba. Sasa mimi mara nyingi sana waga nalalaga hapa nani? Na sebleni kama kulinda yani hivi. Sasa wewe utalala wapi sebleni utalala? Utalala sebleni utalala?
Najuta mimi jamani, najuta mimi.
Sasa hiyo mimba utaenda wapi sasa? Hebu niambie sasa.
Ona sasa nyumbani amenifukuza, nimeondoka kwa jeuri kubwa. Najua kuna kuja kwenye maisha mazuri, kumbe ziki tupu kuliko hata kwetu. Uniambia tajiri, kumbe una lolote lile.
Na utajiri gani mimi mchimba chumvi tu nikijikuna hapa natoka unga. Sina lolote. Na nyinyi hapa mkitongozewa vivi nyinyi mkubali mpaka mtiwe poda nini viperfume ndo mnaelewa. Wewe unafikiri vile vile mimi ungenikubalia ningekwambia mimi maisha yangu magumu wewe. Uongo wakati mwingine unasaidia, ndo kama hivyo tupo wote sasa kubaliana na hali halisi. Na nimefanya vile kwa sababu tu nakupenda. Ndio maana nimekwambia mimi nakupenda. Mimi nimetoka zangu Ulaya sijui nini, uongo mtupu. Nashukuru umenikubalia. Sasa hapo sasa hivi wewe una ujanja kwa sababu tayari ushaja pembe la ng'ombe hilo.
Na mimi siondoki, nakaa hapa hapa, siondoki mimi, lakini mimi najuta. Hata singenikuta, wewe ndo mzalisha wa yote. Usingeniogopea mimi, nisingekubali kushika ujauzito
Sasa umefukuzwa tena nyumbani itakuwaje sasa? Sasa mpaka nipate nafasi mimi ya kuongea na nani? Mimi naishi na sister. Sister na blow in law.
Sisi tunakaa humu, mimi siondoki.
Niko na sister na blow in law. Blow in law na sister.
Unajua toka tumekaa hapa baby katika kikao hiki, ama napenda kuita hafla hii fupi au tafrija hii ya watu wawili, ni kutoa wasiwasi wa kitu kimoja, kwamba jana ulivyokuja pale sio kwamba nilishindwa mimi kuongea. Hapana, nilikuwa nina mengi ya kusema, isipokuwa mdomo ukapata kigagaziko, nikashindwa nizungumze nini, kwa sababu jinsi ulivyokuja, the way muonekano wako, jinsi ulivyo, appearance yako ilivyokuwa, ukanichanganya, nikasema nitazungumza nini kwa mtoto mzuri kama huyu. Lakini kusema ukweli, wewe ni mwanamke mzuri sana, kwa sababu jinsi ulivyo ni kama kishkwambi amazing hivi, yani una kisura fulani hivi ambacho ni baby face. Sasa ukikileta kwenye baby face hakipo, ukikipeleka kwenye baby candy hakipo, ubibi face hakipo, yani uko katikati hivi, umeelewa? Lakini mimi naweza nikasema kwamba na tukija jinsi ulivyokuwa shepu yako wewe upo katikati, yani kwa pipilo wale watu wafupi haupo, ukija kwa mamisi haupo. Kwa hiyo upo katikati mwa mamisi na watu wafupi. Kwa hiyo pale unakuja kupata kitu kimoja ambacho kinakuwa ni kizuri sana, ambacho kwa mwanamume yoyote akikuona wewe lazima atajisikia faraja na atafarijika. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Ndio maana nilimwambia rafiki yangu kwamba nataka mpenzi, lakini nilikuwa sihitaji mpenzi wa design yako, kwa sababu mimi mwenyewe hali yangu ya mkunga, mwili mzima umejaunga ukijikuna. Sasa nitakupeleka wapi? Nikaogopa. Nilifikiri ataniletea wale wanawake ambao ni wajasiriamali ambao tunaendana, wale ambao wenyewe wanajitafutia riziki, wanafanya biashara ndogo ndogo za mchicha, wamebeba mabeseni hivi. Mchicha, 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 tembele, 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 mnavu, kisamvu. Nikafikiri ataniletea wanawake wa design, lakini ulivyokuja wewe nikapata focus ya macho, nikashindwa kufocus kitu chochote katika maisha.
Ngoja kwanza nikwambie kitu, sawa? Unajua kuna kitu watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Unanielewa? Inavyokuja kwenye swala la mapenzi, hakuna nani ni nani, huyu yupoje, huyu yupoje, sawa? Sababu kama ni swala la pesa au nini, swala la hali yako, mimi hilo sio tatizo, kwa sababu kama wanaume wenye pesa, masharobaro, sijui nini, wote mimi nishawahi kuwa nao, sawa? Lakini yani nishaumizwa sana, kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe kutoka moyoni siku ile nilivyokuona mimi nilikupenda kwa dhati kabisa, na nikaona kabisa huyu ndo mtu ambaye mimi nastahili kuwa naye. Sawa sawa.
Sawa, nakusikiliza.
Sawa. Hiyo vitu vingine visikupe wasiwasi, kwa sababu mimi naweza kufanya kila kitu peke yangu.
Kila kitu peke yako? Yaani unasemaje unaweza kufanya kila kitu peke yako wakati tuko wawili tumeingia katika relationship? Wewe utamudu vipi kufanya kila kitu peke yako? Mbona unanitisha? Unawezaje kufanya kila kitu peke yako wakati una mkoba huu? Huu si mkoba huu.
Ndio.
Huu ni mkoba, na unaponiambia kwamba unaweza kufanya kila kitu peke yako, na watu wengi wanakuwa wana mikoba hii. Mikoba, watu wengi tunawajua wanaotembea na mikoba. Wewe unawezaje kufanya kila kitu peke yako? Au kuna kitu katika mkoba ambacho unaweza kufanya peke yako?
Sina maana hiyo, sawa. Mimi naweza kufanya kila kitu peke yangu kwa maana kwamba naweza kujihudumia mwenyewe, sawa? Na mambo yangu naendesha, sio kwamba nitakuwa mzigo labda nikutegemewe kila kitu kiasi kwamba wewe uone ni kazi ngumu kuwa na mimi. Wewe kazi yako ni moja tu ya kunipenda mimi.
Aha, hapo sasa nimekuelewa. Na chengine baby, katika hafla hii fupi ambayo tumeiandaa, hakuna kitu ambacho kimenisikitisha kama kukuona unakunywa hii bia. Kwa sababu sio kwamba sitaki unywe bia, isipokuwa mimi nina wivu sana. Kitendo cha wewe kunywa bia kila saa unainuka unaenda chooni kwenda kujisaidia. Unakunywa bia hii unaenda toilet kwenda kujisaidia. Kwa hiyo kitendo kile cha kupita pita hapa kati pamekaa wanaume wengi sana, wanakuona wewe jinsi unavyopita na kutembea, watu wanakuwa wanakuona. Sasa mimi najisikia vibaya, wengine huko toi wanaweza kukuomba phone number. Kwa hiyo mimi ukawa umenisababishia matatizo. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama criminal case. Kwa hiyo hii mimi sipendi bwana.
Kama ni swala la bia, kwa sababu umesema wewe, mimi nitaacha ila
Alafu pia ni bei. Mimi nimekunywa maji, wewe umekunywa. Alafu itatusaidia kwenye kumeki. Ya, itakuwa kama wenyewe tuna mazungumzo yetu, tunakunywa maji. Maji pia yenyewe yatatupotezea muda. Tunaenda tu ni baharini, tunakaa baharini, tunapunga upepo. Tunapunga upepo pale, tunapunga upepo, tukisikia hamu ya kuogelea tunaogelea. Baharini si bure bwana, bahari si haina mwenyewe. Mwenyewe ni mwenyewe, yupo huko mwenye bahari yake. Hapa Tanzania hamna mwenye bahari. Na ile bahari ya Hindi, na bahari ya Hindi pale kama tunatulia vizuri, tukifuata ile tunatokea India. Bahari ile ukisikia bahari ya Hindi ile si ndio imetokea kwa kina Amita. Wahindi wenyewe chimbuko lao ni ile bahari.
Wow. Hallelujah. Look like an angel. Ooh. What is your name, girl?
Amy.
Amy. That's nice name. My name is Tin White. Tin White. If you like, call me Tin Tin or Tin Ted or Tin Number.
Okay.
Yeah. Wow. Oh, she's amazing. So cutie. Listen, for serious, I like the way you are, the way you walk. For real. Huh. Amy, I have my life. Nina maisha yangu. This is my car.
Oh, wow.
Yeah.
Is this your car?
Yeah, that's my car. Pia nina nyumba, pia nina gari nyingine zaidi. I'm single.
You're ready to meet.
Yeah, to mingle. Sikuwahi kuwa wala sikuwahi kuwa na girlfriend. But today, amazing, umetokea tu ku touch my heart. I want to be with you.
Okay. Kwa hiyo umenipenda?
Very, very much.
Okay. Sawa sawa.
Okay, sawa sawa.
Sawa sawa, lakini naomba unisubiri dakika 2.
Not like this.
No, dakika 2.
It's okay.
I'll be back.
I'm waiting.
Okay.
No big deal. Woo! Shake like boom boom. Hey.
Kwa hiyo sasa hivi iko sawa, maanake ilikuwa ina miss sana mwanzoni. Okay, nifungulie. Okay. Ah, sawa. Iko sawa sawa sasa. Yuko wapi huyu? Unajua fundo watu wengine bana wanadhani watu hawana kazi za kufanya. Sawa. Huyu jamaa nimemkuta hapa ana nani ananiambia hii gari yake.
Unajua baby, nimekuita mahali hapa pazuri patakatifu kwa sababu na mimi nimetaka nijionyeshe kwamba sio mwanamume suruali. Hapa tulipo ni makumbusho. Kama ushawahi kusikia makumbusho, yani ukija hapa utaona vitu mbalimbali vilivyopita na ambavyo vipo. Umeshaelewa bwana? Kama ulishawahi kusikia Serengeti, Ngorongoro Heroes, umeelewa? Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivi. Yaani hapa kama unavyoweza kuona mandhari mazuri yanapendeza, nyasi zinavutia, nikataka nije nikuonyeshe. Unamwona huyu?
Aha.
Huyu ukisikia cowboy ni huyu bwana.
Cowboy huyu.
Huyu ndo cowboy. Wanamuimba sana cowboy, Cowbama ni huyu hapa.
Sasa kama cowboy anavaa kofia hivi.
Huyu kofia yake imeenda na upepo, lakini ni ng'ombe ambaye yuko safi. Ukisikia ng'ombe ambaye anaitwa cowboy ni ng'ombe design hii.
Wow.
Na chengine kuna ng'ombe fulani labda mtakuwa mnamsikia anaitwa Tanga Fresh. Ni huyu bwana.
Ha?
Huyu ndio Tanga Fresh. Huyu ni Tanga Fresh. Alafu huyu hapa ni yule pale ni Morogoro Fresh.
Huyu. Sasa mimi mbona watu wenyewe wana majina ya mikoa ng'ombe wenyewe?
Mikoa si inakuwa iko fresh. Kwa hiyo huyu ni fresh. Alafu kama ulishawahi kusikia kwenye miziki wanatajaga Ndama. Ndama yule kule mwisho
Yule mdogo yule. Ah ah.
Alafu huyu ni Da Fresh.
Da huyu.
Da Fresh huyu hapo. Unaona huyu? Huyu ndo Da Fresh.
Sasa hivi lakini mbona huyo ndama sijui mimi nasikia ni PDG ni mtu.
Hakuna mzazi ambaye anaweza akazaa mwanae akamuita ndama bwana. Huyo ndama ni mnyama.
Kondo yule anataja kwenye nyimbo yule.
Ni kale kadogo kale kadinyu, kadinyu dinyu kale kadogo dogo kale. Yule ni ndama. Ukisikia ndama mtoto wa ng'ombe ambaye yule mama yake ni huyu hapa.
Huyo hapa chini.
Kwa hiyo baby, nimekufanyia hii surprise ili uweze kuona kwamba Waswahili wanasema maskini hapendi mwana.
Sasa vipi mbona huyu miguu hana?
Huyu si ndo nimekwambia Tanga Fresh.
Miguu.
Tanga kule pikipiki si nyingi, alipata ajali ya bodaboda huyu.
Ah, maskini. Jalia.
Hapana, mimi nililiaga zamani sana kwenye misiba. Msiba MV Spice Zanzibar. Nililia msiba ule.
Pole, ng'ombe wako aliumia.
Msiba wa Kanumba nililia machozi yote yakaisha. Kwa hiyo sasa hivi machozi sina mimi.
Sasa hivi ngoja nikwambie kitu. Yaani katika wanaume wote niliwahi kuwa naye, wewe ndo unanipa raha kuliko wote.
Kila mtu anakuwa na ujuvi wake katika mahaba.
Ah ah, wewe unajua uko tofauti sana, afu wewe mbunifu sana unajua.
Nimeamua kukufanyia hivi baby kwa sababu mimi sina uwezo wa kukupeleka bichi, sina uwezo wa kukupeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo nilivyokuleta hapa na wewe ujisikie kama wengine wanavyojisikia. Kwa baby mimi napenda na mimi niwe nakutoa out kama hivi unavyoona. Yeah, na mimi na enjoy, yani sio kila siku niwe napiga kitonga tu. Kwa hiyo hizi ndo out zetu za kimaskini.
Baby, yani nimefurahi.
Mimi nikasema leo niko surprise baby wangu.
Yaani nimefurahi, sijawahi kupata mwanaume akanipa raha kama wewe.
Sisi uwezo wa kupeleka watu huko mabichi wapi hatuna.
Haya sasa, mke wangu, angalia kilichotokea sasa. Mdogo wako unavyomchekea, angalia kitu alichotuletea leo hii. Tumeumbuka sasa, si ndivyo unavyomtetea? Haya, yako wapi
Mume wangu, ujana maji ya moto eh? Haya, wewe kwanza usikii faraja, kanengeneka huko kakuletea nini? Mwanamke ana ujauzito, kesho kutwa utapata nani? Tutapata mtoto hapa, si ndio? Mimi nitaitwa shangazi tena, wewe utaitwa mjomba. Haya, je, ungepata habari huko shemeji yako bwana hafai eh? Shemeji yako sasa hivi ndio amekuwa ndoale tena eh? Haya, wewe ungejisikiaje?
sasa? Ina maana yule ana udogo gani sasa? Unamtetea ana udogo gani sasa?
Hamna, mume wangu, sitetei tikiti bovu shambani kwako, ndio lishaoza, utamtupia nani?
Ona alichokifanya. Haya, tayari amemweka mtoto wa watu ujauzito. Haya, hizo pesa atazitoa wapi eh? Unajua wazungu wao sio wajinga. Kuna neno hili wameliweka, wanakwambia go oni oni. Maana yake mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa unaona alichokifanya, unamtetea wa nini yule?
Mume wangu, kwani wazungu wameongea sentensi moja tu eh? Au wameongea methali moja tu eh? Mbona kuna usemo wengine unasema zisi zisi zati zati eh? Mtu mzima ukikutwa na jambo kwa kufanyia mtoto mdogo vumilie, wewe hilo hujaliona.
Kumbe wazungu Kiingereza nao wanaundaunda tu, mbona maneno yote yanafanana? Sasa this is it, it go oni oni oni, si ndio hayo hayo yote yanaungaunga umo umo tu.
Sasa
Sasa basi mimi ninachokifanya, mimi naondoka hapa, utabaki we na mdogo wako sasa.
mume wangu hivyo usifanye. Sikia nikwambie bwana, hayo yatakuwa mengine. Umenielewa eh? Haya ya Tini, mimi nimeshakuelewa. Mwafaka huko hivi. Nitamwambia Tini amchukue mwanamke wake huko huko alikopeana ujauzito huko. Umenielewa vizuri? Basi ndio huko huko waende wakaishi, ili mimi wasiniharibie hapa ndoa yangu. Lakini mume wangu, maneno mengine huwe unayafikiria wakati unasema, sio unakurupuka tu unasema, na unaposema ubakishe, maana watu hawasemi yote. Maneno usimalize, utakaokuwa na mate bure, mengine shoti uyameze.
Lakini mimi nimekuelewa, lakini kingine alichokifanya mdogo wako kimeniumiza kwenye moyo wangu mimi. Kwa nini ameniona mimi ananiambia kwa nini unamsema mke wangu? Mbona wewe una tumbo hilo, hili si ujauzito? Ina maana mimi mjamzito mimi.
Ehe, haya ilo tumbo kalionaje?
Jana mimi mwenyewe nikamwona yuko na mke wake wako nje wanapiga story. Na mimi kwa kujishaua kwangu nikapiga taulo nikakatiza katikati labda anisifie. Anania mwanaume si bodi. Ananiambia si hilo hapo tumbo namsema mke wangu, mbona wewe una ujauzito mimi?
Kwa hiyo ulienda kuogaje, ulivaaje mpaka kuone?
Ndo na mimi nashangaa sasa.
Unashangaa nini?
Unashangaa nini?
Si tumbo.
Aha, kwa hiyo bila shaka ulienda kuoga na taulo, bwana kama wewe, tena taulo ukalishusha likawa nini? Wenyewe ndio mnavyoita nini?
Nikatake hiyo.
Kwa hiyo uliona ulikuwa unataka ujihensamishe, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Sasa basi hakukosea Tini. Tena kakuonea huruma kwa kukwambia hilo tumbo kama una ujauzito. Mimi naongezea hilo tumbo lako hilo kubwa kama simitanki.
Du.
Tena lile saizi ya mwisho kabisa.
Ina maana na wewe umeongeza lingine, si ndio?
Tena na ziada juu. Tena nimeongeza. Utaendaje kuoga wewe unani taula ulifungie chini ya tumbo, eh?
Asante sana. Asante sana. Asante sana mke wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unajionyesha ulivyo, ndio?
Asante sana.
Chefu mtu mzima ovyo.
Haina tabu. Mimi naenda kulilia ndani. Yote uliyosema naenda kulia ndani. Utadeki machozi sasa. Si unajijua wewe mjeuri, utadeki machozi.
Haki ya Mungu lo. Yaani nyinyi wanawake wenzangu kwa kweli muwe mnachagua tu wanaume. Maana kutia mkono kizani utoke na mume au hayawani. Jamani huyu mume kweli huyu. He? Akitaniwa kidogo kavimba, akitaniwa kidogo kalia. He? We mtu wa aina gani wewe? Lia mpaka upasuke, kwani we mboni ya jicho kama ukilia utatumbuka, utantia chongo. Na wazimu nini? Pishe mie. Haya, ndugu yangu. Umeshangaika we, umelitafuta la kulitafuta. Umeshalipata. Tushukuru umepata baraka hiyo ujauzito. Mungu ukishukuru anajalia tazaa mwanamke tutapata mtoto baraka. Sijui hata ungepata ugonjwa ingekuwaje. Maana unaonekana mdogo wangu. Yaani wewe hata ufati hizo nini wenyewe wanazosema hizo sijui mambo ya mipira wewe ufati ndugu yangu.
Hivyo vitu vingine ajali kazini. Inaonekana ni bahati mbaya tu. Hata ujauzito wenyewe tu imetokea. Lakini katika hali nyingine lazima tukubaliane naye. Wewe ni dada yangu. Lazima uwe pamoja na mimi, tukubaliane tuwe wamoja. Simsikilize tu mumeo.
Sijakataa mdogo wangu, lakini sasa huyo mtu mwenyewe aliyenioa anasema uwezo wa kusaidia wote hana, yeye kaoa mmoja. Lakini sasa mbona imekuwa analea watu 11?
Yule ana maneno mengi. Mimi namuona tu anipendi, yani kabisa anipendi. Na kwa lomba yake mpaka anashindwa hata kupata urefu.
Pamoja na hayo Tini, mimi sijakataa. Ni kweli anaweza kawa hakupendi, lakini na upande mwingine pia mdogo wangu unakosea. Kabisa, yani unakosea. Kwa nini Tini wewe usifanye mambo yako kwanza eh? Ungefanya kazi ukapata pesa zako, mwisho wa siku ukafanya unachokitaka. Lakini sasa leo wewe hujafanya kazi hujafanya chochote unakuja tu hapa unamleta na wewe mwanamke tena, tufanyeje unadhani? Yeye afanyeje? Pia tutamhukumu bure.
Sasa mimi nifanye kazi gani? Kwa mwili mimi nifanye kazi gani? Wewe dada upo hapo umeolewa, chakula kipo kama unapika na kula, pa kulala kupo. Sasa nianze kufanya kazi mimi, kazi itanisaidia nini? Mimi kazi yangu hiyo hiyo, nimebeba ndoo, nimepeleka zangu chooni, nimeenda nimeoga, mwili wangu laleni fresh mode ndani, msosi ule pale, tonge kwa sinia, tonge kwa mdomo. Maisha yameisha. Sasa tabu iko wapi?
Sasa ndugu yangu mwenyewe ndo alonioa ndo ameshakataa. Na kwa nyumba gani nayo? Na kwa nini usiwe mkweli unamdanganya yule dada? Umemdanganya sijui wewe kwenu matajiri, sijui wewe ndugu yako sijui mengi, sijui una ukoo na Bakhresa. Yote ya nini hayo mdogo wangu? Kwa hiyo usimwambie tu ukweli. Kama anakupenda akupende. Haya sasa ndio umeshamleta hapa. Mimi mwenyewe nyumba nimepanga. Haya. Chumba chenyewe kimoja. Wewe mwenyewe unalala kwenye korido. Hivi unajisikia raha kweli?
Sikia sister, unajua watoto wa kike ukisema uambie ukweli wanakuwa hawakuelewi. Maana bwana, ndio maana mimi ikabidi nijivalishe yani udoni, nikajivaa udoni nini, nikaanza kupiga maswaga. Tia maswaga, tia maswaga mtoto wa kike nini, akaingia laini kweli, ndo vile swaga kaswagika fresh. Sasa hapo tatizo nini? Ila mimi wewe ndo kunisovisha kila kitu. Ndio maana nimemleta mjengoni hapa tujue tunafanya kitu gani. Wewe ndo my sister lil lil.
Sasa kwa nini usimwambie tu swaga nyingine lakini sio za kumuongopea kwenu tajiri? Na kweli kweli sio tajiri, unakaa mimi dadako maskini. Nicheze upatu ndo visenti vinistiri, at least kidogo nivae nionekane mtu. Lakini napokaa mwenyewe unapaona, Mbavu za mbwa kweli mdogo wangu.
Shemeji anasahau msemo mmoja unasema kwamba ukipenda boga apenda na ua lake. Sasa wewe ndo boga na sisi ndo maua yenyewe. Kwani tusidevele? Sina devela tu, nipo kwa dada yangu jamani, mimi ua sasa.
Wangu anatakiwa hivi, utafute kazi. Sio lazima ukakae ofisini. Huna elimu ya kukaa ofisini.
Lakini mbona kazi nyingine zipo tu, hoja mkono endi kinywani, eh? Kwani nani beba zege, eh? Nani mkokoteni, sukuma mkokoteni, sio kazi za kiume mdogo wangu?
Nibebe zege.
Ndio.
Kisu cha kukomaa mimi.
Kazi za kiume. Kwani umeambiwa mtu akibeba zege anakomaa? Hebu nitue huu mzigo unituishe mdogo wangu.
Sawa dada, haina shida ila nimekuelewa.
Nielewa?
Mimi nitakaa nitazungumza naye.
Nashukuru tu hilo la kuja.
Poa, mwambie fresh mimi nitaondoka. Nitamuondoa mimi nitarudi tu, mimi nitaondoka. Mwambie nitamuondoa mimi nitarudi kukaa hapa hapa. Sasa nikiondoka tena kula wapi? Ah, baba njoo basi bana. Sijaja kwa ajili ya deni leo.
Mimi nitakupa.
Sijaja kwa ajili ya deni na mambo mengine kabisa, na hii ni emergency.
Mimi sina kitu, nitakupa, nitakuletea.
Ah, wewe hauna kitu vipi bwana, kitu unacho? Hebu njoo huku. Njoo tuzungumze. Ndio.
Mimi bwana nitakupa tu hela yako. Kwani mpaka
Hebu njoo bwana. Pesa yako hapo. Ah, sasa wewe bwana rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa nina emergency call. Kiukweli nimekwama. Na kukwama kwangu sio kwamba tuko kwenye barabara tambarare labda hivi tu imewekwa lami, no.
ndio
Imenyesha mvua alafu ng'ombe nao walipita wakadondosha mbolea, kwa hiyo kuna ukakamavu, zile tairi zimeshikwa haziendi. Hapa nilipo nahitaji msaada.
barabara nahitaji kusukumwa. Hey!
Nahitaji msaada wa kulitoa lile gari kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Labda nidadafue kidogo. Unajua pale nyumbani napoishi yule msichana siku ile wakati nakudai shilingi 2000.
Ni yule yule yule, si ndio yule?
Yule yule. Sasa yule msichana pregnant.
Pregnant.
Ni pregnant, ni mjamzito. Na ile mimba sasa hivi inaenda kwenye miezi 6, miezi 7.
Na mtu akiwa mjamzito anakula.
Hatari. Sasa kilichotokea pale nyumbani, yule shemeji hamtaki. Anataka yule mwanamke aondoke pale au mimi niondoke. Sasa mimi nafanya nini? Sasa mimi nikaona sehemu ambayo naweza nikapata msaada kimteremko zaidi ni kwako bwana Kioko.
Sasa yani hapo kwamba wewe ulimplace home, si ndio? Na akatokea shemeji akamplaceisha.
Ni hivyo sasa. Sasa mimi nimemreplace fresh pale. Tukawa tunaishi vizuri mara kwanza mara kwanza. Sasa unajua na roho ya huruma kidogo. Hajapitia tu makanisani na nini, lakini roho yake kidogo ni ya Ukristo Kristo. Lakini shemeji ana roho mbaya kiasi kwamba hata watoto wakipishana naye hivyo watoto wanakimbia.
Mungu hapendi.
Sasa kama vipi, kama kuna uwezekano, kama kuna kichumba huko chochote kile, mimi naweza nikamchukua yule msichana, mimi nikamreplace hapa, alafu mimi na wewe labda tukajua sisi tutaishi vipi kwa ajili ya kumcontrol yule mtoto.
Sasa baba ndalo ndalo ndalo. Mimi na wewe maisha hayajatofautiana. Wewe jamvi, mimi mkeka, wote tunakaliwa wote.
Wewe ndio unakaliwa sana.
Mimi kidogo. Sasa wote mimi ninakaa hapo. Sina chumba mimi, ninawekwa naishi hivyo hivyo ndo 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 hivyo hivyo ndo ndo ndo. Siwekwi, ninakaa hapo. Umenielewa? Sasa hapo kwenyewe ninakaa hapo sebleni. Ukifungua mlango ushafika ndani kwangu. Sasa tunakaa hapo watu watatu hapo.
Uwezekano wa kukaa watu watatu, mimi mbona siogopi, mimi fresh tu. Na kitu ambacho nafikiria sana katika kichwa changu, yule msichana tukisema nimtelekeze au ondoke, unajua kuna mawili, wewe sijua.
Ndio.
Baadaye sije nikanyanyasika mimi, nikimnyanyasa leo yeye, baadaye nikaja kunyanyasika mimi. Mtoto anaweza akazaliwa labda akawa rais au akawa mtu fulani hivi katika nchi yetu, akawa hata mwimbaji, akawa hata mtu fulani hivi mkubwa ambaye anachukua tu labda madawa anaenda Ulaya anarudi, yani hela ziko zinaingia, yani akawa comfortable. Sasa mimi nitakuja kunyanyasika leo kipindi mimi nishachoka. Alafu ndo mama anaposema kwamba baba yako fulani, mtoto anasema baba hajanilea, alinikataa tangu nikiwa tumboni. Ndio, bora nivumilie tu hivyo hivyo ili mradi yule mtoto azaliwe, yani nivumilie.
Ndio, anaweza akawa kibomba.
Ndio.
Anaweza akawa benipo, akaimba gospel. Sasa hapa baba, humu ndani kwenyewe hali ndalo, humu ndani hapa nogi. Tufikirie hapa. Wazo lingine tunasaidiana vipi?
Njia nyingi, njia sasa wewe, kwa sababu wewe ndio rafiki yangu wa mwisho. Nikitoka hapa tena mimi msaada sina baba. Au kama kuna uwezekano hata tukipata 200,000 hivi au 300,000, niende nikampangie chumba yule mwanamke, nimwekee tena kigodoro chake akae kwanza, wakati mimi naanza kubawabu upya.
Hali cheche, hali ndalo.
Kwa sababu kama maboya nimepotea mimi, ujue ndugu yangu.
Barabara.
Mimi ujue ndio najifanya mimi hapa mwanangu ndo mzee wa swaga nini, swaga swaga. Mavingereza vingi nini, maana siku ile pale kwa shilingi 2000. Alipotokea nikaanza kubadilisha, nikamwambia hiyo na ndashi ngapi? Milioni 1 nitakupa hivi basi vile sasa. Ndio kilichonichanganya mimi katika akili yake anajua kabisa kama mimi kwetu oya oya mboga saba draft kudonyoa doa doa, kumbe hamna lolote mwanangu.
Baba sikuongopei. Humo ndani kwenyewe ninapolala kuna mashimo sebuleni. Mapanya yanapita usiku yanakimbiza na kufuru. Sasa
Na shida hivyo mtu huko nipate ndo
nimekumbuka kitu. Nimekumbuka baba. Baba nimekumbuka. Kuna rafiki yangu nimesoma naye long time, long time ago.
way back.
Yeah, way back. Nimesoma naye one school. Skurubu, kwa sababu skurubu unapoiweka lazima iwe inaambatana alafu inashikana. Hatuachi. Mimi wewe ndugu yangu, unapokuwa na shida sawa ndo mimi, si ndio?
Kweli kweli. Ndio.
Twende, atatusaidia yule. Twende. We school together, work together. School. Sasa yule tukamfuate. Nikiwa na shida ananisikiliza. Na mimi wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu, atatusikiliza. Kwa hiyo tutakuwa anatulisten. Listen, unaona? Hapo anatulisten.
Hiyo mimi nafikiri itakuwa njia mbadala. Labda tujaribu na hapo tuone kama.
Barabara. Ngoja twende. Ngoja niingie ndani tutoke.
Haya. Tuombe Mungu tu maskini. Yaani kama ikiwa hivyo kweli akipata mimi yule mwanamke.
Twende. Baba twende.
Twende baba, twende.
Twende.
Na mita yenyewe uniambie tunaopita kwa sababu mita mingine wanajua kabisa mimi hapa hatari.
Ni we sio huko.
Wapi?
Ni huko. Hatari sana baba. Oh. Baba. Oh. Baba. Nakuona baba unajipotoa.
Nilikuwa napiga sefu hapa.
Baba unang'aa siku hizi. Haise. Mzee wa mafoto. Ona baba unajimulika. Aja. Ona baba unajipotoa. Sasa baba uko wapi? Wapi uko? What are you doing? What
Jue mnasemaje?
But what you doing?
Ah, you! I don't saw you long time, nigga. Where have you been? Hug me, give me five.
No, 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 give me five. No.
Why not, nigga?
No, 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 no. No, give me five.
Why?
Where you are? You are.
You my friend, man.
Not friend, not friend.
Why?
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 Baba, ukileta wai wai, ukileta hiyo hiyo, tutaondoka hapa tuna hata msaada. Yoyo peleka kule. Kule peleka yoyo yako.
Sawa baba, haina shida.
Hapa tumepata msaada. Usilete yoyo. Usilete, eka pembeni, pembeni. Ndio. Baba, tumekuja ndugu yetu. Mimi wewe ndugu yangu, eh? Mimi wewe ni kaka yangu, si ndio? Huyu hapa ni rafiki yangu, ndugu yangu. Eh, si ndio? Sasa tumekuja tuna shida. Huyu ndugu yangu maisha yake yanaelekea makuwa magumu sana. Hebu msaidie, ana shida, msaidie. Kanifuata nyumbani, ana shida huyu.
Baba, mimi na matatizo baba, tusaidiane. Vile vitu vyote mimi navikumbuka. Ila kusema za kweli kipindi kile wewe ulikuwa jeuri sana. Mimi mbona sasa hivi niko mnyonge tu na nakubaliana kwa sababu mimi sina kitu na kiukweli nilikuwa na shida tu kama 200,000 hivi, 300,000. Tukapange nani hiyo maisha. Lakini na matatizo. Sasa mimi nilikuwa Ulaya baba.
Tusaidie.
Sasa kule nimepiga patrician. Patrician nimerudishwa huku. Huku baada ya kufuatilia passport zangu, masuala ya visa na nini, nimewekewa pale permanent. Permanent day, yani sitakiwi kuondoka kwa siku yoyote. Kwa hiyo itabidi nikae hapa mpaka mwezi wa Ramadhani utakapofika. Na hapo labda ndo nitaenda tu kuiji.
We, uliniambia hivyo mimi?
Kausha.
Ah, sikia baba. Wewe unakumbuka kwamba ulinitolea bunduki, unakumbuka?
Mimi nikutolea bunduki baba.
Ulinitolea bunduki.
Ah, jamani jamani, nitake lazima na mwenzio. Mimi nilitoa vidole.
Wewe umenitolea mimi vidole?
Nilikutolea vidole hivi.
Vidole viwili.
Mimi nilikutisha vidole tena vidole nilivitoa hivi pap, ukivichanua hivi pap inakuwa ni peace. Only.
Ah, kwa hiyo mimi niliogopa vidole.
Wewe uliogopa vidole tena kwa woga wako wewe mwenyewe.
Vilikuwa ni vidole viwili. Ah, sasa kwa hiyo nawe nikikutolea vidole viwili kama hivi utaogopa?
Vidole utaviogopaje?
Kwa kulipizia, unafanya malipizi. Mimi niko lazi wewe nilipizie tu ili mradi nipate msaada.
Sasa na mimi hapa lazima nilipize kwa sababu mimi naishi kwa visasi. Kwa visasi.
Sawa, haina shida.
Basi na mimi naomba nyanyua mikono juu. Juu. Wewe shusha au kuwepo wakati mimi unateseka na nitesa huyu katika maisha. Mikono juu kidogo, nyanyua juu kidogo.
Ongeza juu.
Ehe.
Wewe naye niache ulikuwepo bwana na wewe au msaada wako naye unataka kupitia mteremko hapo hapo unionee.
Tunahitaji msaada, tunahitaji msaada sisi.
Anayonionea mmoja.
Huko juu nyanyua tena juu zaidi.
Juu zaidi.
Haya, ita mvua.
Mvua njoo, mvua njoo. Mvua njoo Katalina usije, mvua njoo Katalina usije.
Shusha mikono.
Je. Uje.
Unakumbuka matukio ambayo ulinifanyia mimi siku za nyuma, unakumbuka? Unakumbuka?
Nakumbuka baba kila kitu.
Kuna tukio moja ulinifanyia mimi kwamba nitembee kama mbwa, unakumbuka?
Baba nakumbuka.
Ulinigeuza mimi mbwa, unakumbuka?
Baba kwenye uganga mimi sipo. Kugeuza wewe mbwa ngumu.
Ulinifanania kama mbwa, sio kunigeuza mimi mbwa.
Mbwa baba alivyokuwa mkali utamtesaje baba?
Sasa naomba nawe upite uanzie pale na wewe utembee kama mbwa uje ndo tulipiziane ili mambo yaishi.
Nenda baba, nenda baba, nenda.
Sawa.
Nenda mwanangu, mwanangu mwenyewe. Nenda. Luka luka baba kama mbwa baba, luka.
Unakumbuka mimi ulikuwa unanifanyia kama na wewe mimi nikawa nakuja kama mbwa, ndo tukio ambalo nataka wewe ulifanye. Kwa hiyo nikisema kamu njoo, wewe unakuja kama mbwa. Haya, kamu njoo. Kamu njoo, kamu njoo. Kamu njoo. Kamu njoo. Kamu njoo. Winda chini.
Baba unanichosha. Na mimi nachoka bwana. Kama unanisaidia nisaidie. Kunilipizia ushanilipizia tayari.
Wewe mwili huo unashaka chula chula mimi kama hivyo maana yake nini bwana?
Ah, kwa hiyo mwanangu unanikazia. Kwa hiyo babu wewe umekataa kuomba msamaha.
Ah, sio kama nimekataa kuomba msamaha. Sasa unakuwa kama unanyanyasa, unyanyasaji wa haki za binadamu, huwezi kunifanya mimi kama hivyo. Yote ushanilipizia, sishatosha tayari mshikaji wangu.
Ah, sasa mwanangu wewe sikiliza nikwambie, labda hivi ninavyoongea kiblazameni ukajua mimi mtoto wa mama unanikazia, si ndio? Sasa mimi sio blazameni, naomba uondoke.
Ah, sio kama niondoe.
Naomba uondoke.
Ah, sikia mshikaji wangu, sikia mshikaji wangu. Mimi nimekubali ndio fresh. Sio ndo. I'm sorry. I'm sorry, man. Please forgive me. This is military. Just like emergency. So, forgive me. I beg you. Beg you, madam.
Usinishike. Hiyo madam nimekubali, hiyo madam nimekubali, lakini usinishike. Sasa nasemaje? Mimi sikupi shilingi, naomba uondoke. Ah, na wewe usinizingue. Nitakupiga na simu, usinizingue. Ondokeni.
Sorry, sorry, sorry.
Nasemaje? Naomba muondoke. Ondoka bwana, wewe vipi bwana? Wazima unakuwa una akili. Ondoka na wewe.
Nakufanya Mungu apendi.
Nafanyie Mungu ndo anapenda.
Mungu apendi.
Ondoka mwanangu. Mimi sina bunduki, sikutishi na bunduki wala nini. Mimi nakutishia tunguli, ondoka. Takuendea Sumbawanga mimi.
Unafanyaje?
Wewe vipi bwana, mnakuja hapa mnaleta habari zenu za kipuzi puzi.
You can't be serious. For sure I'm telling you.
Nifanya nini sasa?
You have another boyfriend.
Mimi.
Wewe ndio.
Tini, kama umenichoka niambie. Usinitafutie sababu, sawa? Kwanza mimi mapenzi ya uchochoro nishachoka.
So what do you want?
Nataka kuishi na wewe.
Oh my God. Ukitaka kuishi na mimi sasa hivi inakuwa ngumu kidogo, you know? Mi unajua mimi mtoto wa kishua, sawa? Mboga saba draft yani zinagonga gonga namna hii. Alafu pale home nitakaa na wazee nini kwa noma kama vipi nikutafutie basi hata place, then mimi nitakuwa nakuja kama Saturday or Sunday. Wewe kama unataka kukaa na mimi sio this time. Mimi this time nakaa na wazee nini? Alafu nakuwa sio poa.
Kwa hiyo wazee wako hujaambia kama wewe una mwanamke?
Ah, nishawaambia lakini mpaka nije kutoa mahari na nini. Si una ugali tayari kale.
Unamwongopea nini?
Huyo anataka masomo tusheni.
Kwa nini?
Wewe, anataka masomo ya tuition.
Hebu subiri mtoto, usitatariki kama bisiki kangu. Subiri, tulie. Hapo hapo.
Alafu nenda nyumbani hapa sisi tunaongea tu familia.
Na yeye pia familia. Si umetaka kumuingiza kwenye familia?
Tini, kumbe unajua kuongea vizuri kabisa.
Tulia. Hapo hapo. Haya, kitu gani? Unajifanya hivi nini? Kwani unapenda matatizo wewe? Eh? Kwani unapenda karaha, kujikarahisha na kukarahisha watu? Kwa nini? Ule mzigo uliouacha nyumbani bado unaona haitoshi, unaenda kutafuta mizigo mingine. Si ndio? Eh?
Sasa dada, sitaenda kuongelea nyumbani, sio hapa.
Kwani waliongelea nyumbani?
Umetoka kunisema mimi sasa hivi hapo umesikia na wanaume wawili. Kumbe na wewe mwenyewe nyumbani una mwanamke mwingine. Ndio maana nikwambia kwenda kuishi naye hutaki. Kwa nini hujaniambia ukweli lakini? Nimekukosea nini mimi mwenzio? Unanichezea bure mimi.
Nini kitu gani? Nawe? Wewe si mtoto wewe kabisa, wewe wakurudi darasani wewe kwa unasoma. Eh? Ukaendelea na masomo. Umedanganyika na mwanamume ulimwona 60 mtu wa aina gani?
Dada, lakini mimi nampenda Tini.
Kwa hiyo kama unampenda
Alafu mimi kaniambia katoka Ulaya atanipangia chumba.
wazimu wewe. Umri wako wewe unatakiwa uende shule, sio kujibanza hapa vichochoroni. Eh?
Mtoto wa kishua kaniambia atanipangia nyumba.
Alo kudanganya Tini mtoto wa kishua nani? Eh? Yule double K kula kulala. Tena na kwa kuongezea KKD. Upo?
Dada, Tini ndugu yake Balesa.
Ndio alivyokuambia. Tatizo lenu mna tamaa, watoto wadogo mnataka maisha makubwa kuliko wazazi wenu walotangulia kuja duniani. Maana ndio walitafuta pesa kabla yenu. Lakini nyie wadogo ulimwengu wa bata, watoto mbele wazee nyuma. Kula kulala kwa dada ndio nyie mnaobabaika. Ukimwona mtu kavaa suruali kama ana staili ya nyani iliko humu magotini, eh? Basi tena nyie mnababaika. Mtu akiongea kashafungua dictionary kahifadhi maneno mawili ya kizungu, kakupaswaga, umebabaika tena mtoto wa kike. Sasa sikia nikuambie, yule chumba chake anacholala nani chumba kirefu.
Kwenye kordo analala. Mimi ndo dada yake. Atakupangia wapi wewe? Funguka masikio wewe, ufunguke na akili. Mbona umeumwa kuwa mpungufu wa kila kitu? Huu huna akili, huna maarifa. Ndio ninakwambia sasa mimi ndo namlea. Kula yake yule pale kama sio dagaa na kauzu, basi dagaa na mrenda. Atakupa nini wewe? Ni na wazazi gani yule? Mimi sasa ndo nakaa naye, mimi ndo dada yake, kila kitu ndo mimi. Na mimi mwenyewe nimeolewa, nimepangiwa chumba hiki kimoja tu. Hapo alipo ana mzigo mwingine kaniachia nyumbani, wewe nakuweka wapi juu ya bati au chooni? Tena mtoto uwe na akili zako timamu.
Huyo kama anakusaidia kufanya kazi hata mimi nitakusaidia. Mbona mimi sio mvivu dada, lakini mimi nampenda Tini.
Simtaki yule, sikutaki wewe, simtaki mtu yoyote. Kwangu usije. Upo kama una shida vyumba vya bure polisi vipo, kalale polisi. Kwangu mimi usije. Unanielewa? Haya, kwenda kwa wazazi wako huko. Kwenu. Natabisha tu wazazi wenu. Sojijua we. Eti unanipangia chumba, yeye mwenyewe anatafuta chumba. Sio katongoza kobe atembea na nyumba yake. Nuru. Nuru. Njoo hapa. Hayo mwenzio kaja kashafika huko.
Ah, hajafika.
Hajafika. Ah, mazali hapa anapajua. Atazurura kwa anakozurura, najua aibu yake, lakini hapa atafika. Na akifika atabeba virago vyake ataondoka kwa wakati wake. Ehe. We mamangu, si una kwenu? Una kwenu eh? Vizuri. Una wazee wako wewe? Ehe, vizuri. Sasa huyo mwenzio huyo uliyemwamini, mliyekubaliana, mkaletana mkabururana mpaka hapa. Bwana we, mimi nimemshindwa. Tabia zake zimenishinda. Mtu gani asoambilika, eh? Mtu gani asosikilika? Eh? Kwa kitu gani hasa anachohangaika na kitafuta? Kazi uongo kuongopeni tu nyie, matajiri tajiri, yeye ana nini hiki na kile, hana lolote. Hali yake ya mpunga kikuno anatoka unga. Kwa nini? Nimemkuta huko vichochoroni na wanawake wengine.
Yaani mimi Tini kunifanyia hivi kweli?
Ndio nimemkuta huko na mwanamke vichochoroni. Na yeye pia anamdanganya, sijui atampeleka wapi, atampeleka. Sasa mie bwana, sitaki mama, nenda kwenu.
Sasa mimi wifi nitaenda wapi? Unajua jinsi gani hali yetu jinsi ilivyo, unajua kule nyumbani jinsi ilivyotoka.
Ah, uende kwenu, huna kwenu. Mimi mwenzio nina kwetu, nikiachika hapa ninarudi kwetu. Wewe huna kwenu. Kwa hiyo ndio ujikubali. Wewe ulimkubali Tini kwa sababu kwenu masikini, ukaona utakuwa tajiri. Ndio kakuleta hapa ndio kwa wake. Imezidi nini au kimepungua nini? Sikiliza we mtoto, mimi ndoa yangu inayumba, sina raha na nyumba yangu. Sasa baada ya kuwa wifi bibi kama wewe, huyu bwana asije akakukimbia ukawa mke mwenzangu. Ila hilo ho sitaki. Upo ufanye kwenda kwenu, nimechoka, yamenitosha. Kwa nini usiniharibie ndoa yangu?
Wifi naomba unisamehe. Sasa mimi nitaenda wapi wifi lakini eh?
Sijui. Najua mwenyewe, kwani mlipokutana na Tini ulijua utaenda wapi? Si alikudanganya na majumba na magorofa? Ndio nyinyi watoto mna tamaa, semeni na roho zenu, semeni na nafsi zenu. Hamsikilizi wazee wenu. Ungesoma saa hizi una kazi yako, una maisha yako. Kakudanganya mwanaume ana maana maisha mazuri. Haya ndio umeona maisha tunaoishi. Umepata umekosa. Urudi kwa omberasi kwa wazee wako, ukakae kwenu. Ndio nyinyi watoto wa siku hizi ulimwengu wa bata, watoto mbele wazee nyuma. Ndio mwana kuyataka mwana kuyapata. Usilie, umeyataka mwenyewe. Kwenu sitaki mizigo. Nakwambia.
Wifi nisamehe, mimi nitaenda wapi wifi? Mimi siondoki. Mimi siondoki sasa kokote, sasa mimi nitaenda wapi? Unajua jinsi gani nyumbani nilivyotoka. Tini yote umeataka wewe, usingekutoka na mwanamke mimi nisingefukuzwa. Shemeji, naomba unisaidie.
Sasa wewe unapolia na vitu vingine umejitakia wewe mwenyewe, unamlilia nani sasa? Eh? Nyinyi mlikuwa mnajeuri sana, hata bwana wako mwenyewe wakati mwingine ananijibu jeuri mimi mbele yako.
Naomba unisaidie shemeji.
Sasa mimi nikusaidie nini sasa?
Mimi naomba nikae hapa kidogo. Talanta sebuleni hapo ukumbini.
Sasa wewe ujeuri wako si ndio umekuponza wewe? Huyu bwana wako wewe atakusaidia nini? Mara ngapi mimi napita pale bwana wako ananicheka mimi na wewe mwenyewe una support unacheka cheka, si ndio wewe? Ona machozi unavyotiririka. Mimi hiyo sijali wala sina huruma na wewe bwana.
Hapana shemeji, naomba nisaidie. Si unajua mimi sina pa kwenda tena wapi? Hapana shemeji, nisamehe.
Nikusamehe nini wewe? Wewe unadhani hayo machozi yako yananitisha mimi? Mimi mwenzako nimekaa pale machozi bendi na sioni huruma mimi. Takuwa hayo machozi yako hayo.
Naomba unisaidie.
Au unaniona mimi bwege mtozeni wewe?
Hapana shemeji, naomba unisaidie nikae hapa. Mimi nitaenda wapi? Hebu kuwa na moyo huruma hata kidogo. Ongea na Biblia ama nisaidie.
Kwa hiyo unajifanya leo una huruma sana, si ndio maana yake? Eh? Si unajifanya wewe una huruma sana leo, nikuonee huruma mimi? Ila ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio shemeji.
Kama hichi kitu mimi na wewe tutashirikiana, tutakuwa kitu kimoja, na kuahidi sitokuangusha.
Shemeji, na mimi sitokuangusha kwa sababu nataka msaada wako.
Naomba tukae tushirikiane kwenye hili jambo. Na huyu bwana wako naamini tutamshinda asubuhi mapema kabla jogoo hajawika Oktoba. Kama tutashirikiana kweli.
Mbona mimi sijakuelewa?
Mimi nataka wewe kama itawezekana, sawa. Mimi na wewe tuwe nyumbani, mimi ni uwe nyumba ndogo yangu. Alafu tunachofanya sasa, nitakupangia sehemu nyingine au naweza nikakuweka hapa tukawa tunafanya kama misheni yoyote. Sitokuangusha.
Shemeji, usinifanyie hivyo, eh? Usinifanyie hivyo kwa sababu unajua mimi na shida. Mimi siwezi kufanya hivyo, mimi naogopa.
Kwa hiyo wewe unatakaje sasa?
Mimi naomba tu nisaidie nilale hapo. Nilale hata ukumbini, mimi nitalala kwa sababu nina shida.
Sasa wewe unaogopa nini? Umri huo unaogopa nini wewe? Wewe unaogopa nini umri huo?
Mimi siwezi.
Ngoja nikwambie kitu. Nimekwambia tukifanya ushirikiano wetu mimi na wewe, mimi nitakufanyia mambo mazuri tu, wala usiogope wewe.
Hapana shemeji, nisaidie.
Unachoogopa nini wewe? Hebu nishike kwanza.
Naogopa. Naogopa mimi.
Talabika wewe,
Usinifanyie hivyo shemeji.
Hebu nishike shati. Mbona unakuwa wewe utapata laana wewe.
Sitaki. Sitaki, naogopa. Mimi naogopa.
Ni dhambi hizo. Wanawake kwa nini mnakuwa dhaifu? Ndio maana hata kwenye uchaguzi mnakuwa wa mwisho nini. Shika shati langu hilo.
Mimi naogopa.
Shika shati langu hili.
Mimi naogopa.
Utakula sambusa nyingi kwangu. Shika shati ninavyokuambia.
Naogopa shemeji.
Shika shati.
Sitaki. Sitaki.
Kwa hiyo wewe jeuri, si ndio?
Hapana shemeji, nisaidie.
Kwa hiyo wewe jeuri. Haki ya Mungu ninavyokuapia, haki ya Mungu katika maisha yangu yote sitopiga mswaki mimi.
Shemeji, nisaidie.
Wewe unakuwa jeuri, nikusaidie nini unakuwa jeuri? Kama mke wangu amekufukuza ni sawa sawa kabisa. Wewe ni jeuri mno wewe. Wewe unanitongoza mimi wewe. Unakuwa huna nidhamu wewe.
Sijakutongoza.
Wewe unanitongoza mimi wewe. Nachochea kuni. Bila kuni moto hauwezi kuwaka. Wewe unaweza ukanitongoza mimi wewe.
Shemeji, naomba unisaidie.
Sitaki sasa, wewe si unaniletea mimi nidhamu hizo. Ashura wewe. Wewe unakuwa unashindwa kutumia ustaarabu, maana yake nini? Wewe wakunitongoza mimi. Wewe wakunitongoza mimi wewe. Wewe vipi? Wewe wakunitongoza mimi wewe.
Mama. Hata mimi atanisaidia nani? Mimi jamani, nisaidieni. Shemeji njoo.
Twende bana.
Nimechoka bwana.
Sasa utachoka vipi mama, tuko kwenye matatizo kama twende twende.
Tunakwenda tukiwa tunasema tunaenda tu.
Nuru. Naona ilishakuwa tatizo sasa.
Mimi nimechoka, mimi siendi kokote. Unanizululisha tu.
Sasa umechoka nini mama, si twende? Safari bado haijaisha hii. Sasa ukisema umechoka sasa hizi unafikiri mavuno yake yatakuwa nini?
Lakini haya tu umeataka, usingeniogopea isingetokea.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Mbona bado sijakuacha, nipo na wewe na nahangaika na wewe ili mradi tu kupata financial mama, lakini mbona hivyo Nuru?
Nuru, mimi nikuombe kitu kimoja basi, sawa? Kama kuna uwezekano mimi naomba tu urudi nyumbani kwa sababu nyumbani kwenu hujaua, hujafanya kitu chochote. Naomba pale urudi, uombe msamaha, uendelee kukaa kwa sababu hivi tunapoendelea kuzunguka na wewe aliyokuwa nayo wewe, mwisho wa siku utazidi kuchakaa. Yaani utachakaa zaidi ya hapo, utakuwa kama tambarara deki sasa.
Mimi siwezi kwenda nyumbani. Mimi naona aibu. Unajua jinsi gani nilivyotoka nyumbani. Unajua kabisa. Mimi nimesema mwanangu una hela. Alafu nikienda nyumbani watanicheka. Na hawezi kunipokea kwa sababu nimetoka kwa nyodo mimi. Naona aibu.
Sasa unaona aibu ya nini? Unaona aibu ya nini? Aibu ya nini unaona wewe labda?
Hawezi kunipokea kwa sababu nimetoka kwa nyodo mimi. Naona aibu.
Si unawaongopea? Unawaongopea, unasema bwanangu mimi hapa msafiri ameenda zake Ulaya huko. Ametoroka ameniacha mimi nazidi kunyanyasika, na mwana bora nirudi tu nyumbani. Au unasema bwanangu alikuwa pia mwanajeshi amepata nani transfer amepelekwa Kongo kupigana vita. Nikikaa baada ya muda hivi unaonekana kimya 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 kimya, unasema bwana amepata matatizo kule, amelipuliwa na bomu la mkaa, bomu la mkaa eti bomu la mkaa. Amelipuliwa na bomu la nyuklia, bomu la nyuklia ile pale ndio amekufa hapo hapo. Kwani shida iko nini? Naona niambia nimepigwa mibisu na wale askari wa Kongo, askari nini wale satasili 10 wameniua. MP3 wale. Kwani shida nini?
Unataka kuniacha? Unafikiri nikisema hivyo si unataka kuniacha wewe?
Sikuachi na tumbo, sina kuacha na mtoto jamani.
Mimi siwezi.
Nuru. Nuru baby. Please. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mimi mama. Yote haya yanatokea tu kwa sababu hayo yalotokea. Naomba tusameheane. Ndio maana nipo mpaka leo bado tunahangaika wote. Na nakupenda bado na nampenda pia na mwanangu. Lakini hali ngumu, hali ngumu ukiangalia mwenyewe katika maisha yale ya kawaida. Nuru, mimi ni mpenzi wako. Sometimes unatakiwa unisikilize. Wewe nenda nyumbani, uambie kama nilivyokuagiza. Mzazi hawezi kumkataa mwana hata siku moja katika maisha. Ikiwezekana sema hata nimekufa basi nimepigwa na bomu huko. Alafu baada ya miaka kadhaa mimi kama nikipata hela yangu nakuja najifanya kumkomboa mtoto. Kiuliza huyu jamaa si alikufa, nasema nimefufuka. Na mimi nina Roho Mtakatifu, nimefufuka na mimi siku ya tatu baada ya kufa. Kwani shida iko wapi mama? Hakuna vitu ambavyo vimeshindikana. Nasema kule aliyekufa ni mtu mwingine, sio mimi labda. Vitu vyote vinawezekana. Mimi nikaja nikamchukua mwanangu na wewe nikachukua, tukaanza kuendelea na maisha mazuri. Nuru, unanipenda?
Ndio.
Unanipenda sana. Basi naomba unisikilize na nenda nyumbani. Alafu ikitokea matatizo yoyote utakuwa unakuja nyumbani pale. Tutakuwa tunasaidiana saidiana.
Kwani usije nyumbani?
Sasa nitakuja nyumbani wakati mimi nishasema tayari wewe uniagie, mimi niko zangu Ulaya. Nimekufa huko, nimepigwa bomu mimi kwenye vita vya jeshi.
Haya bwana, lakini hayo tumetaka wewe. Ninaona aibu, sura yangu nitaiweka wapi mimi?
Nuru, unanipenda? Basi naomba ufanye vile ambavyo nataka. Sawa? Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Jesus. Asante Jesus. Twende nikupeleke. Nikifika pale na ingia ndani nakaa kama nusu saa.
Sijakupa umbea kwanza. Juzi mwanzo silienda kula, Tini aliniita. Katika story story mimi na Tini bibi nadanganywa na mimi nimeridhika shoga yako, nitapangiwa nyumba ufukweni.
Wacha we.
Kidogo sikatokea dada yake.
Wacha we.
Bibi we, Tini hajatoka Ulaya Tini hajatoka nini? Tini hana hela, Tini maskini.
Wache we.
Analala koridoni, Tini anakula bure, analala bure kwa dada yake Tini KKD.
Wow. Mungu wangu. Kaka.
Shoga yangu, na hapo ninavyotaka kukwambia hapo, ana mwanamke yuko nyumbani kwao kamtia mimba. Tini KKD anakula bure, analala bure kwa dada yake.
Mama, kweli?
Usinikatalie mimi ndio nachokwambia ndio hicho.
Sio kweli, sidhani kama ni kweli.
Yaani mimi hivyo ndio ninavyokwambia.
Itakuwa umesikia maneno ya watu.
Dada yake mwenyewe kanichamba na kanipa hayo maneno. Kaniambia Tini KKD.
Una uhakika ni dadake? Subiri, una uhakika ni dadake?
Nikupe action sasa alivyomwona dada yake. Kageuka anauliza ugali tayari.
Na dadake.
Hey. Bibi shauri yako, Tini hajatoka Ulaya.
Sijui kama ni kweli lakini
Tini sio ndugu yake Baesa. Tini hajawahi kula kijiko kimoja.
wewe utakuwa umemfananisha, sio dadake.
Bibi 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 bibi.
Mimi dadake namjua vizuri tu.
Tini! Tini, Tini. Dada yake si mweupe mweupe hivi mnene mnene.
Ana kishepushepu fulani hivi.
Ndio huyo huyo. Mwanzo mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah nimepona.
Makubwa. Kweli kabisa.
Nimepona shoga yangu, nimepona.
Ushoga ungeumbuka kabisa.
Ningeanzia wapi mie?
We!
Na ziki nilizokuwa nazo leo Tini angenitia mimba.
Hey, hapa mjini ungeumbuka mbona? Ungeumbuka kabisa shoga yangu.
Yaani wewe.
Nitawabutua kama dumu la kombolela, wauni wakubwa nyinyi. Mmekaa hapa kasa, swaga swaga babako. Mjinga wewe. Kaendeni mkale huko ugali na dagaa na kachumbari, pilipili kwa mbali. Wajinga nyinyi, si wauni tu nyie. Wauzaji wakubwa nyinyi. Mnaifahamu mnauza afu mnabaki na mali zenu. Toeni huko ujinga wewe. Mnauza mnabaki na bidhaa sana. Mimi sasa nimevurugwa kuliko hata maji ya ugali. Tena ukiniona kama mbali.